Baada ya bibie Zuhura kuweza kushika ujauzito au kushika mimba ya Diamond Platnumz, bwana Zuchu huyu kwa mara ya kwanza kabisa ameweza kufunguka yaliyo mengi sana ambayo mimi nao tulikuwa hatuyafahamu ambayo yanaendelea kwenye ndoa yake. Japokuwa tunafahamu Zuchu namna gani ameweza kupambania ile ndoa, ameweza kupambania yale mahusiano, kwa sababu mara ya kwanza alikuwa anapigwa sana vita, alikuwa na hawi appreciated, anapigwa sana vita na ndugu wa upande wa mwanaume. Kwanza Mama Dangote mwenyewe alikuwa ni mtu ambaye hampendi kabisa Zuchu, alikuwa hapendi kijana wake Diamond Platnumz awepo kwenye mahusiano na bibie Zuhura. Alikuwa anamuona Zuchu kama takataka hivi, kama uchafu hivi, alikuwa anaona kama hana hadhi ya kuwa na mwanae, alikuwa hana hadhi ya kuwa na Diamond Platnumz. Tufahamu sababu ni nini, pengine kama vile ambavyo watu wanasemaga pengine Zuchu hana muonekano mzuri. Sidhani kama ni kweli hana muonekano mzuri, anasema hana muonekano mzuri, hana shape, vitu kama hivyo, yani vigezo kama hivyo hana. Labda upande wa pili, kama pengine upande wa tabia ni mtu ambaye yupo perfect, mimi na watu fahamu, lakini kwenye upande wa sura, upande wa shape ni mtu ambaye Mungu hajambless kwa kiasi hicho. Ndio maana Diamond Platnumz pengine inaweza kuwa sababu ya kufanyeje, ya kuto appreciate bibi Zuhura. Lakini sio hivyo tu, kilichotudhihirisha kwamba Diamond Platnumz kwamba kweli pengine alikuwa mpendi Zuchu ni kutokana na vile ambavyo waliweza kufunga ndoa kisirisiri. Mnafahamu wawili hawa ni watu ambao wanajiweza kiuchumi, wangeweza kufanya shughuli ya au wangeweza kufunga ndoa ya gharama kabisa, umeelewa vizuri, wagharamia hela nyingi kwa sababu hela ipo, lakini waliweza kufanya sirisiri ambayo ndoa ambayo haikosti chochote kile. Hii ni zaidi kwamba hawakuwa wanataka kuweka yale mahusiano public au ile ndoa public, kitu kama hicho. Lakini mbaya zaidi ambayo limeweza kudhihirisha kwamba Diamond Platnumz alikuwa ampendi bibie Zuhura, kwamba bibie Zuhura ameweza kufunguka yaliyo mengi sana ambayo yanamsibu, ambayo yanaendelea kwenye hiyo ndoa yake. Kwa mara ya kwanza kabisa Zuchu ameweza kusema kwamba ile ndoa ameweza kuichoka, ameweza kupambania kwa nguvu sana kuweza kuipata ile ndoa, lakini mwisho wa siku mambo yanamtokea hapo wana. Anasema Diamond amekuwa ni mtu ambaye wa kumuumiza kila siku, wa kumliza, wa kumchiti, muda mwingine inafikia hadi anampiga, jambo ambalo limefanya Bibi Zuhura aweze kukwazika kwa kiasi kikubwa sana na kusema kwamba bora afanye tu maisha yake, ile ndoa bwana hawezi kuendelea nayo, japokuwa aliyataka mwenyewe kwa sababu alikuwa anang'ang'ania sana mpaka akawa anaitwa King'ang'a. Ni mtu ambaye alikuwa anaonekana dhahiri hapendwi, lakini aliweza kung'ang'ania. Lakini Mama Dangote mwenyewe alikuwa ni mtu ambaye hamappreciate kabisa, alikuwa anamtamkia kauli za kumdisappoint sometimes, lakini alikuwa hawi disappointed, aling'ang'ania na hatimaye kuweza kufunga hiyo ndoa na Diamond Platnumz. Ndio maana mambo kama haya yanamsibu, mambo kama haya yanamkuta, yanamtokea puani bwana. Ndicho ambacho kimeweza kutokea huko kwenye ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuhura. Una maoni gani juu ya hili? Drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini ukusii tu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa na huja subscribe, make sure chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikukuwekea hapa kila itwapo leo hautoweza kupitwa nazo hata kidogo. Asante sana na uwe na wakati mema. Kwaheri.